Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika msomaji wa pili amesoma Suratu Al-Imran aya ya 102 mpaka 105. Katika aya ya 102 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kwa ule ukweli kabisa wa kumcha, na wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa ankadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msiachane. Na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu. Hapo zamani mlikuwa maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu, na hivyo kwa neema yake akakufanyeni ninyi kuwa ndugu. Na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto wa Jahannam, naye akakuokoeni nalo. Namna hivi Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na liwepo kundi miongoni mwenu litakalofanya kazi ya kulingania kheri, kaamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio watakaokuwa wametengenekewa. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Na wala msiwe kama wale waliofarikiana na kuhitilafiana baada ya kuwajia dalili zilizo wazi za kuwakataza hayo, na hao ndio watakaokuwa na adhabu kali iumizayo. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha aya ya 102 Surat Al-Imran, anasisitizia swala zima la uchamungu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kwa ule ukweli wa kumcha, na wala asife mmoja katika sisi isipokuwa akiwa amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Muradi wake tunasisitizwa kuishi katika maisha ya uchamungu, na uchamungu sio garantii. Uchamungu ni program mbalimbali utakazozifanya zikaujenga vizuri moyo wako kumhofu Allah katika kuyaendea maisha yako kwa kuchunga mipaka ya haki na batili, halal na haramu, na ukaendelea kudumu na kuchunga hali hiyo mpaka umauti utakapokufika. Ndiyo Mwenyezi Mungu amesema, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo hali ya uchamungu iwe endelevu mpaka utakapoondoka hapa duniani. Lakini aya 103 inasisitiza swala la mshikamano sambamba na kusisitiza swala la kutokufarikiana, ambapo Allah amesema wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Allah nyote wala msiachane. Lengo la kushikamana limeelezwa ni kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Watu wanatakiwa washikamane, na mshikamano wenyewe uwe ni kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile amesisitiza akisema wala msiachane. Na huko mbele ameeleza ile historia, lakini kanuni pia za namna ya kushikamana zimeguswa kwa namna fulani.
Akikumbusha historia anasema, kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Hapo zamani mlikuwa maadui. Wakati wanashushiwa aya hizi Waislamu, na ilikuwa Madina, wanakumbushwa hali waliokuwa nayo. Ukiangalia Aus na Khazraj walikuwa maadui kabla ya Uislamu na wakawa ndugu baada ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akaunganisha nyoyo zao, fa allafa baina qulubikum. Kwa hiyo ule muunganiko wa nyoyo ukawa umewafanya kuwa ndugu, fa asbahtum bi ni'matihi, kwa neema ya Allah akawa amewafanya watu hawa kuwa ndugu. Lakini hali waliokuwa nayo anaifananisha na kuwa ukingoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Sema na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto wa Jahannam, fa ankadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni nalo. Kwa hiyo yale maisha ya watu kuwa pamoja, kuyafanya mambo yatakayowabakisha kuwa pamoja na kutoyafanya mambo yatakayowafanya wasiwe pamoja, ni mambo ya msingi na yanaweza kusaidia sana kuwafanya watu wakawa wananusuriwa na adha mbalimbali ama adhabu mbalimbali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 104 inazungumza swala zima la kuwa na kundi, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, liwepo kundi litakalofanya kazi ya kulingania kheri, na kazi hiyo baada ya kulingania kheri pia liamrishe mambo yaliyo mema na likataze mambo yaliyo mabaya, na anasema hao ndio watakaokuwa wametengelekewa. Kwa swala la kuwa na kundi ni jambo lina umuhimu, kwa maana ya watu ambao watakuwa na mtazamo wa namna moja, muono wa namna moja katika kuyaendea mambo, katika kuishughulikia jamii, na watu hao wafanye kazi ya kuwaleta watu katika kheri, kwa maana ya watu kwa makundi yao tofauti tofauti. Yaweza ikawa ni kundi watoto, vijana, wanafunzi, watu wazima, wakina mama, kina baba na mfano wa hayo. Lakini kazi kubwa iwe ni kuwaleta katika kheri na kisha kuamrisha pamoja na kukataza mabaya. Watakaoweza kufanya hayo, Mwenyezi Mungu anasema ndio watakaokuwa wamefaulu. Lakini aya ya mwisho hapa iliyosomwa inasisitiza swala zima la kufarikiana, athari na matatizo yatakayojitokeza kwa watu watakaofarikiana. Sema wala msiwe kama wale waliokhtilafiana na kufarikiana baada ya kuwajia dalili zilizo wazi za kuwakataza wao wasihitilafiane na kufarikiana, na hao ndio watakaokuwa na adhabu kubwa. Kwa hiyo swala la farka lipo pale ni jambo la kimaumbile. Kuna farka za kijinsia, farka za kimaumbile, ziko farka za vitu na mfano wa hayo. Lakini suala la farka linakuwa ni kama kupishana, kutofautiana, kuachana kwa namna fulani, lakini ambako kunawabakisha kuwa pamoja. Lakini ukizungumzia swala la farka, ikhtilafu ndio kuachana ambako kunawabakisha kuwa pamoja, lakini farka sasa mnaachana muachano ambao hamuwezi kuwa pamoja, jambo ambalo limesisitizwa na limeonywa kwamba tusifike hatua tukawa wenye kufarikiana, na watu ambao wataingia kwenye kufarikiana, Mwenyezi Mungu amesema hao watakuwa na adhabu kali juu mizani. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.